Jioni nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa zetu za hii leo ambapo tutakuwa tukiangazia mambo kadha wa kadha. Tunajua kwamba ni siku ambayo bunge la seneti limepitisha yale marekebisho ya sheria za uchaguzi bila pingamizi zozote, siku moja baada ya bunge la taifa kupitisha sheria hizo, hivi kwamba sasa sheria hizo zinapelekwa katika ikulu ya rais ambapo tunatarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akiidhinisha sheria hizo. Ni wakati ambapo pia muungano wa NASA upande mwingine umepinga sheria hizo, wakidai kwamba hazijatekelezwa kwa njia ambayo inastahili. Wao wenyewe pia hawajahusishwa. Tutakuwa tukiangazia hayo katika taarifa zetu za baadaye, lakini leo mtazamaji, unakumbuka kuwa ni hapo jana ambapo ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike. Hayo ndio tunataka kuyaangazia hii leo, kwa sababu mambo mengi hufanyika katika jamii ambayo yanasemekana kukiuka haki za mtoto wa kike, lakini la muhimu zaidi ambalo tutalielekezea darubini hii leo ni tabia za mtoto wa kike. Wewe binafsi unapoangalia tabia za mtoto wa kike katika jamii kwa hivi sasa, unaridhika au unaghadhabika? Na unapoghadhabika au unaporidhika, unadhani ni kwa nini? Na tutakuwa tukiangazia hili katika maelezo yetu ya baadaye. Nilikuwa nikitoa mfano, nasema wakati wa ulezi, miaka yetu ya utotoni, nyanyangu alikuwa mkiketi jikoni anawaangalia sana, umeketi vipi? Ukiketi kwa njia ambayo haridhiki nayo, anachukua kuni moto, anakutia, anakuchoma nayo, anakuambia keti kama mtoto wa kike. Lakini mambo kama hayo katika jamii bado yapo. Au mtoto anapotoka, tunaposema mtoto wa kike wa miaka 9 amehusika katika uhusiano wa kimapenzi, huwa ni kosa la nani? Ndiposa tunakushirikisha kwa kuuliza, wewe binafsi unadhani jukumu la kukuza tabia za mtoto wa kike katika jamii kwa sasa hivi zimewachiwa nani? Je, kwa maoni yako unaona kwamba jukumu la kukuza tabia za mtoto wa kike katika jamii kwa sasa hivi zimeachiwa nani? Tutumie maoni yako na mchango wako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi. Tutakuletea pia taarifa kutoka ukanda wa Pwani ambayo imeandaliwa na Francis Mtalaki kuhusiana na jinsi wasichana wanaenda katika fukwe za bahari kujihusisha katika ngono ili wapate pesa au kupata waume. Tutakuwa tukiangazia mengi tukiwa naye Paul Adwoch ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Trace Kenya. Karibu sana. Na mtakuwa naye pia Felista Gitonga ambaye ni afisa wa mipango katika shirika la Equality Now. Karibu sana pia. Na mtakuwa mkitueleza mengi zaidi kuhusu maafikio na mapungufu katika taifa la Kenya kwa hivi sasa kuhusu mtoto wa kike.
Asante sana.
Na tutakuwa pia tukipokea mchango wako, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Waziri Fred Matiang'i apiga marufuku maandamano ya NASA Nairobi, Kisumu na Mombasa. Serikali kuanza kununua mahindi kwa wakulima kudhibiti hali ya njaa inayokumba maeneo kadhaa nchini. Na ni nani aliyeachiwa jukumu la kukuza tabia ya mtoto wa kike? Tunaangazia hili kwa kina kwenye suala nyeti hii leo. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Muungano wa NASA umerejelea kwa ghadhabu zake, kwa ghadhabu uamuzi wa kaimu waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i kupiga marufuku maandamano yao ambayo yamekuwa yakifanyika kushinikiza mageuzi kwenye tume ya uchaguzi nchini. Kwenye kikao alasiri ya leo, seneta wa Kakamega Moses Wetangula ameongoza viongozi wa NASA kukashifu hatua ya Matiang'i wakisema hana mamlaka hayo kikatiba.
Anzia Uhuru Park ikiwa ya amani, ikiwa na wananchi ambao walikuwa wanazungumza mambo ya kutaka kuboresha na kurekebisha mambo ya siasa na uongozi wa nchi yetu. Ni mahali pamoja tu ndio maandamano ilikumbana na watu ambao wanajiita wafanyabiashara wa Nairobi, na sisi tunajua ni wanamungiki, na wao wanapewa protection ya serikali kuja kuharibu maandamano. Bwana Matiang'i tunamweleza ya kwamba kazi yake ni kuhakikisha kupitia kwa polisi ya kwamba maandamano yoyote yale ikifanyika na Wakenya. Pia tumemtahadharisha Bwana Matiang'i kwa kusema ya kwamba anataka kufungulia mashtaka Bwana Norman Magaya ambaye ni mkurugenzi wa NASA. Tumemwambia ajaribu Atakutana na mawakili zetu, kwa sababu Magaya hajafanya kosa lolote. Yeye kazi yake ni kupeana notisi au ilani kwa serikali, kwa taasisi za serikali, iwe polisi au wale wengine, ili wahakikishe ya kwamba maandamano ya wananchi inakuwa ya amani.
Naam, kabla ya hayo Waziri Fred Matiang'i alitangaza kuwa hakuna maandamano yoyote yanayoandaliwa na muungano wa NASA yatakayoruhusiwa kufanyika katikati mwa jiji la Nairobi na miji ya Kisumu na Mombasa. Waziri Matiang'i alisema hatua yake inanuia kulinda usalama wa Kenya na mali yao. Agizo hili limetolewa baada ya majuma matatu ya maandamano ya NASA kushinikiza mageuzi kwenye tume ya uchaguzi pamoja na kujitokeza kwa wafuasi wa NASA baada ya kujiondoa kwa kinara wake Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha urais juma hili.
With Section 5 of the Public Order Act, due to the clear, present, and imminent danger of breach of peace and public order as witnessed in recent demonstrations, the government notifies the public that for the time being, we will not allow demonstrations within the central business districts of Nairobi, Mombasa, and Kisumu. The Inspector General of Police has been advised accordingly.
Athari za mvua kubwa iliyoanza kunyesha katika sehemu kadhaa nchini zimeanza kushuhudiwa huku barabara zikifurika kufuatia mvua hiyo jijini Nairobi. Katika shule ya upili ya St Mary's katika mtaa wa mabanda wa Mukuru, wanafunzi wanahofia kutatizika kwa masomo endapo mvua hii itaendelea kunyesha. Hapo jana sehemu kubwa ya shule hiyo iliharibiwa, wakuu wa shule hiyo wakiitaka kaunti ya Nairobi kuingilia kati ili kuzuia hasara zaidi. Idara ya utabiri wa hali ya anga ilionya kuhusu mvua kali na mafuriko katika baadhi ya maeneo ikiwemo Nairobi Magharibi, Kati na South Rift.
The water from Ngong Hills passes through our school, through the small drainage found in our school.
Kuingia darasani kulikuwa na maji, vitabu zilikuwa zimeloa, lockers zilikuwa zimepelekwa, zilikuwa zimeenda na maji. Ilibidi tuziende, tuzianike, tuanike vitabu vyetu ili tuendelee kusoma.
Yeah, they are at the risk of getting some diseases, but they are used to the problems because most of the kids come from the surrounding areas.
Waziri wa Kilimo Willy Bett ametangaza kuwa serikali itaanza kununua mahindi kutoka kwa wakulima kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Waziri Bett ametangaza haya huku jumla ya Wakenya milioni 3.5 wakikabiliwa na baa la njaa. Kwenye kikao na wanahabari amesema serikali itanunua gunia la kilo 90 za mahindi kwa shilingi 3,200 huku akisema kuwa zaidi ya shilingi bilioni 6 zimetengwa ili kutumikia shughuli hiyo.
The adverse weather conditions, coupled with other numerous challenges such as outbreak of fall armyworm that our farmers faced during the period, the government, having evaluated the situation, has provided a rebate of Kenya shillings 200 per 90 kilogram bag of maize offered to NCPB over and above the SFR board recommended price. Consequently, I wish to therefore announce that the purchase price of a 90 kilogram bag of maize to NCPB will be Kenya shillings 3,200 with effect from Monday, 16 October 2017.
Tutakuwa tukikuletea mengi zaidi katika taarifa zetu papa hapa, ambapo tumekuahidi kwamba pia tunayo taarifa ambayo tumeandaliwa na Francis Mtalaki kutoka ukanda wa Pwani, itakujia muda usiokuwa mrefu, lakini tunataka kuangazia kidogo tupate hiyo taarifa kwa hivi sasa, kisha tuingie katika mjadala wetu ambapo ulimwengu hapo jana uliadhimisha siku ya mtoto wa kike, huku takwimu zikiashiria kutelekezwa kwa wasichana katika jamii ikilinganishwa na wenzao wa kiume katika eneo la Pwani. Hata hivyo, biashara ya wasichana wadogo kujihusisha kimapenzi na watalii wanaozuru huko limefahamika kwa miaka mingi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alikuwa maeneo ya baharini mapema hii leo na kuangazia swala hili.
Naam, asante sana Zubeda, kama ulivyoweza kusema, basi kutokana na siku hii ambayo watu wanaisherehekea ni kwamba yapo mengi tu ambayo hufanyika hapa katika maeneo ambayo ni ya kuogelea hapa katika kaunti hii ya Mombasa, hususan kile ambacho tunazungumzia hii leo, na ningependa kumshirikisha bwana mmoja ambaye anakwenda kwa jina Festus Karisa aweze kutueleza huwa ni kipi ambacho labda huwa kinafanyika hapa, anafahamu vipi. Brother, niambie labda hapa kuna kuanga na story tu ambayo wanasema waitwa beach operator ama beach boy kwa lugha ya mitaani. Alafu pia unapata kama kuna msichana labda anaweza kuwa yuaja hapa mtoto mdogo hivi akiwa na mzungu, mambo kama haya huwa mnayashuhudia kivipi?
Kikweli hayo mambo huwa tunashuhudia, yani wanakuja kujivinjari, wanakuja ku have fun. Sana sana huwa ni wazungu wale, hawa wazungu wakija, yani wanakuja tu na hawa wasichana wao kutoka huko mbali huko, wanakuja wanajivinjari. Yenyewe pia sisi wa Kenya pia wao kuna wengine pia nao wanakuja na wasichana wao, na kukija kama mzungu mwanamke hivi anapatana na beach boy pia naye anajaribu kumweka ile sawa, yani kuwa na yeye, yani kumuonyesha onyesha mambo mengi hapa baharini yani.
Mbona lakini mtu ajiulize kwamba labda kama ni mtoto mdogo ama mtoto ambaye labda hajakuwa na umri mkubwa ama kama ni msichana labda ni katika umri wake si mkubwa sana, mbona huwa wanajihusisha na mambo kama haya?
Okay, ni sababu ya hela. Unajua wazungu hao wakija wao wanakuja na pesa sana. Na sasa wasichana wetu kidogo, yani wakiona pesa, yani wakiona ngozi nyeupe huwa ndo wanapenda kuwafuata sana.
Na pia labda hili limekuwa hapa kwa muda mrefu, mbona labda hatujaona kama idara husika zikija labda zikitafuta watu kama wale kujaribu kutuliza joto?
Okay, yenyewe huwa wanakuja, lakini sasa unajua yani ukiona wazungu kama mzungu yuko na msichana ni ile wewe utajua tayari wako kwenye sherehe zao, wako kwenye yani ile ku have fun. Sasa ni kwenda kuwaingilia nini ile yani si sawa pia.
Na pia labda mambo mengine, wakati mwingine unapata pia si msichana peke yake, labda upate ni mzungu ambaye labda ni mwenye umri mkubwa, lakini wao hutembea na kina nani kama ni mwanamke?
Okay, hao huwa wanatembea na vijana. Manake unajua wazee saizi wako nyumbani, sasa ni vijana yani, hata kama sisi vile yani ndo tunatembea nao yani kidogo yani kuwaelezea elezea na kidogo yani ili upate kile chakula cha kila siku brother.
Na hapa katika eneo hili la Pirates, wewe mwenyewe ukiona kwamba ndio unajua kila mtu kutoka bara huja hapa, na labda kwa saizi hakuna watu wengi, lakini majira gani labda huwa kunafurika sana na mambo haya unaweza kuwa unayaona?
Okay, mwanzo ule wakati wa season ndo huwa kuna furika sana. Ndo watu huwa wanakuja, watu wengi sana wanakuja yani. Sasa kama mwezi wa 12 vile na mwezi wa 8 na mwezi wa 4 ndo huwa yani ile inakuwa ni high season. Hasa huwa ndo wanakuja sana ku have fun.
Naam, asante sana basi. Naam, Zubeda, huyo ni Festus Karisa ambaye hufanya kazi hapa na pia anakitueleza mengi tu kuhusiana na yale ambayo hufanyika hapa. Ni muhimu basi kufahamu yale ambayo yaliweza kuwa ambayo hufanyika katika eneo hili, na kama alivyosema, wengi huwa ni kutokana na kwamba hela ndio hawana, na kwa njia moja au nyingine pia ni kutokana na uchumi na kujitafutia mkate wa kila siku, lakini kwa upande mwingine umri pia ni wa kutilia shaka. Na kuregesha studioni kwako Zubeda Koome.
Naam. Shukran sana Francis Mtalaki kwa kuangazia swala hilo. Linakunikumbusha swala lingine katika jamii awali, ambapo ulikuwa ukisikia katika jamii mtoto mdogo anaambiwa usijihusishe na mwanaume hadi utakapoolewa. Na ndiposa tunakushirikisha katika swala hili tukiuliza, wewe binafsi unadhani jukumu la kukuza tabia ya mtoto wa kike katika jamii limeachiwa nani kwa hivi sasa? Tuangazie takwimu ziko vipi siku moja baada ya siku ya mtoto wa kike kuangaziwa. Tutakuwa tukikuletea takwimu hizo tutakaporudi kutoka mapumziko haya mafupi, kisha tuingie kwenye mjadala wetu. Usiende mbali.